Si hadi umeandika kwanza hapa kuna
Hapa. Kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua niko na ball yako.
ako na hadi ball yako. Ha. Heri ungecheat na mtu mwingine.
Sasa unataka tuanze fracas kwa barabara, unataka tuanze fracas. Sasa ungetulia basi tufike kejani ni kama unataka kujua venye ndakwenda kuwa ni hivyo. Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Mimi hadi nataka aje? Sasa itabidi sasa tuende. Itabidi sasa tuende. Na sasa ukifika ni hapo, mimi hadi sasa siwezi kubali maneno yote. Sasa mnaenda kila kitu hadi sijui.
Mimi siwezi elewa, maybe nilienda nikaspoil, nilikuwa na mambo na mashauri zangu na huko watu wangu.
Watu wako wagani tena, Kevin?
Maybe si maybe Flo, maybe mtu wangu. Si nilikuwa na Mam tulia.
Unajua hii ni upuzi sasa umeanza, Kevin?
Mam sasa ndio nimeanza kuongeza za mbaya mbaya. Rada kwani? Madhe singeza za mbaya mbaya.
Kwa sababu hatupelekani sasa vizuri.
Ah, fanya aje? Madhe usiki ikuwe ni ngori ngori. Tufanye aje?
Na mam nikuulize, na nikuulize mam, venye alikuja akakwambia, venye alikuja akakwambia.
Mimi bora nishakwambia tu venye iko. Mimi siwezi kaba, mimi siwezi kaba. Mimi hakuna mahali naenda kitu ya kwanza.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Umesema madhi yako karibu.
Sasa bado madhe ako karibu kama. Isipokuwa ni venye hadi sina credo, tungempigia tumuulize amefika wapi.
Sawa, haina shida, tutangoja.
Juu sasa we hadi vile nasikia hizi maneno vinapiga namba.
Atulisema anakuja na dakika ngapi?
Nimesema maybe dakika 15 hiyo ni 10.
Naweza kuweka mic juu naongea sauti yako ikiwa chini.
Haina shida.
Suzy, wacha tumpe dakika zingine 20, zikiisha kama hajakuja si tuende.
Na msiende, si mtulie tulie tu. Sasa kwani na maybe hadi amepatikana, maybe patana na beshte yake na hapo maybe akaamua kupiga piga tu story sasa.
Wacha tumpe dakika.
Si mchill tu.
Wacha tumpe dakika 20 tuone kama atakuja.
Mpeni tu dakika kiasi. Okay. Nani anabisha tena? Maybe ni yeye.
Naweza angalia juu niko.
Usiende uangalie.
Okay, sasa halo, aya.
Odi, arenda kwaria.
Mathe. Kwana atia?
Amekaa sana.
Ngakwega na niwe ngwetagĩrĩra gũkũ ĩ.
Wĩthire, kawĩire na ageni.
Ndakwĩra gũkũ rĩ matigecerire ningĩ.
Iya.
Sasa umetembea tena sasa. We.
Habari zenyu?
Kwega muno mathi.
Karibu.
Iya, onawe gũkũ.
Welcome very.
Hata uko huku, si kweli jana tulisema aje?
Ako.
Mimi nimeleta Jackie, ameniambia nimlete.
Umemleta?
Okay, Mathe.
Kevo. Kwani tuliongea aje jana?
Najua vile tuliongea lakini nilikuwa nimeita Flo na pole, nilikuwa nimeita Jackie. Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee na yeye. Mimi sasa sikuwa nadhania kama atakuja na rafiki yake.
Ndio kae pale.
Mimi hadi sija expect.
Ulikuwa umeita Jackie wa nini? Si tulimalizana jana ama?
Na nilikuwa sasa kuna ngori mimi nilikuwa nataka tu tuongee na yeye. Kulingana na venye mimi mambo yangu haiendi poa. Nikaamua tu nimuite tu.
Ngori gani sasa? Kevin?
Yeah? Sasa
Ngori ĩrĩkũ? Kahe no ũndũ ũtarĩ na ũtarathi na mbere wega kana nĩkĩ?
sasa hadi hakuna shida mam.
Ĩ.
Si ni ile mambo yetu tu ya si unaelewa tu.
Mam, sisi hatuna shida. Ni Jackie ameniambia nimlete. So mimi sina ubaya yoyote.
Haya, niambieni kenye kimewaleta. We niwe wameta kĩnjĩre kĩrĩa wametĩra gũkũ tondũ tũrarĩkanĩtie nao ira, tulikuwa tumemalizana nao jana. So wewe ndio umewaita, uniambie umewaitia nini?
Nasikatai mam. Okay, sasa mimi hapa nimewaita wakuje hapa tuongee ile mambo yetu ya nini. Si nilikuwa nimekuambia nilikuwa nimepigiwa simu na makarau wakaniambia niende station. Si nilikuwa nimekuambia?
Niliachilia umeenda.
Sasa kulingana na mimi hadi nilienda huko nikawasikiliza, nikasikia venye wanasema. Mambo yenye wanaongea huko hivyo madhe na nani ni ngori aje.
Mambo gani sasa?
Si ni ile mambo yetu ya shamba bana.
Shamba gani?
Si ndio nashangaa tena ni shamba gani tena wanaingiza. Si ni ile mambo tuliwavurugia hapa nayo, mambo ya shamba, so kumbe nao walienda kuni report bana ati ile nashangaa wana report nini sasa. Sasa ikabaki sasa mimi, si nilikwambia ndio maana niliona singekuficha. Nikaamua tu nikupigie simu nikuambie, nikualert mapema juu sasa hakuna haja mimi nikufe na ngori peke yangu. Naona tulikuwa na
Sasa vile umeenda huko mumeongea aje ama wamekwambia nini? Wamekwambia umeshtakiwa nini?
Sasa mimi nimeenda wakaniambia, wakanihoji. Kulingana na mimi sasa mimi naamini kijana mdogo madhe unanijoka tu masaa ingine vinakuaga tu hivi. Mimi nilibaki nimwambia tu kweli venye iko. Kulingana si nilimwambia tu mambo ile shamba yetu venye ilikuwa.
Ukawaambia aje?
Sasa ndio maana nilikuwa nimetaja Jackie hapa kama tubonge na yeye. Tujaribu venye tutasolve hii mambo. Sasa tena mambo ikishafika kwa mbele imechemka manze. Kulingana na venye mambo iko.
Mimi nataka tu tujue venye tutafanya, tutatafuta suluhisho.
Na sasa nikuulize, hata wewe Kevin unakuanga na maneno zingine.
Maneno mama, sasa maneno gani?
Juu zile hata zile maneno unaniambia sikuelewi. Sijui vile mumeongea, sijui ati umesema umeongea ukweli Kevo.
Sasa unajua sasa madhe, bado mambo ni ngumu kuambia. Juu nilikuwa nimesha kushow. Wewe mwenyewe unafaa unaelewa tu, nikishakwambia tu washanipeleka huko, unafaa unaelewa tu shamba. Nishawaambia, mimi nishawaambia ukweli venye iko.
Na vile Kevin nimekusomesha kuongea ukweli, nimekusomesha kweli au kwangi na nini?
Ni sawa. Hapana mama, sio hivyo.
Kweli werevu yako ilienda wapi? Umeenda kuongea maneno ya ukweli ya shamba gani?
Werevu iko, lakini sasa ndio maana nilienda mimi hadi bedhe nilienda huko nikawaambia. Nikabaki mimi kulingana na venye jua ni pressure actually madhe ni pressure mbaya. Yeye tunataka hadi kunifinya finya. Nikamwambia mimi kuna haja mnifi. Mimi ni kijana mdogo, mnanipeleka wapi?
So ukawaambia uko na shamba, si ndio?
Mimi nikamwambia kabaki niwaambia niko na shamba, tulifanya tukafanya ikakua. Sasa mimi ndio maana sasa hadi hivyo basi umekaa mapema juu. Wa kulingana hadi vile naona bonga hadi
Ndio maana ulipigia Jackie ukamwambia kuje.
nikamwambia kama tujaribu kusuluhisha hii mambo.
Na aletwa na rafiki yake.
Mimi hadi siku mimi nilimpigia nikamwambia kuja peke yake. Yeye sasa yeye aka insist, oh sijui mimi hadi wamekaa hapa kwa mlango nimuuliza kwani rada na amekuja na best yako. Na nikamwambia kuja peke yako ndio tubonge tuelewane tuelewe venye mambo itakuwa. Madhe mimi sinajua mimi madhe mimi sinaga mbaya. Mimi hadi sikuwa na ngori. Sikuwa nadhani kama watu watakuja na watu tena.
Umenistua Kevin. Sikuwa nafikiria umefikisha masomo hapo.
Si mambo na masomo hapa mama.
Hapana, umenistua.
Sasa kitu kwanza tena madhe mimi kijana mdogo, sikusema tu kweli. Hadi wewe mwenyewe unanielewa mama. Sasa mimi ni kijana mdogo, nataka sasa niende huko Kamiti naanza kula ma brothers jaiva.
Walikwambia wanakupeleka Kamiti.
Abona abuja alikuwa ameniambia kwanza ananiambia nienda Kamiti. Nienda mimi kijana mdogo, ndio nigeuze huko. Haiwezi kuwa hivyo madhe. So uko rada, mimi siwezi enda. Uongo.
So ukaona uongee ukweli.
Na nilibaki nimebonga tu. Waliniuzia uoga sasa ikabaki nimenunua madhe. Lakini sasa mimi pole sana juu sasa najua nimekudisappoint. Nisamehe tu. Lakini sasa main point yenye iko hapa ndio nikutaka tu tubonge. Jackie hapa. Tuelewe venye mambo tutaimaliza.
Hebu nipeeni dakika 2, hebu toka nje Kevo, dakika 2 tuongee.
Sawa, si mnatusikiza kweli? Si ndio?
Dakika 2 tu.
Acha tubonge hapa na mkoro wangu tusikize tujue venye tuelewe mambo iko. Sasa madhe wala madhe usikasirike. Madhe usijam.
Nini? Oh.
Wakuje tusikie venye
Pana madhe. Unajua
wataambia tu.
wanajua
Maybe walikula pesa na mama yake ndio maybe wameenda kuongelelea.
Ni ngumu.
Nasikia hadi venye mamake amekasirika. Hata na venye alikuwa anampenda siku anasema anaweza mkasirikia.
Wako na mic, hawajui kama wako na mic.
Acha tutasikia, tutaona kenye watasema.
tuna tukiwa tu mtu mbili na kuna venye
Tulikula, lakini unajua na wewe ulikuja ukaniambia aje? Ni yako wewe ndio ulitafuta M. Na ni kweli si ni wewe ulimtafuta?
Ni kweli juu hadi tulipatana naye tukaongea. Juu hadi mama akiwa yeye hatukuona yeye. Mimi nilikuwa tu mimi na huyo msee unaona. Sasa lakini sasa juu leo wenyewe waliniingizia zingine za waliniuzia uoga wa.
Tulia. Tulia, tulia.
Waliniuzia uoga mbaya. Sasa hadi nishangaa sasa hizo ni gani? Unaona?
Sawa sawa. Nakuanga na maneno.
Utafungia mlango juu ya baridi. Tafadhali.
Wa. We.
Oh yeah.
Sasa
We. Kevin umenistua.
naelewa.
Jackie. Sasa hata nashindwa nitauliza aje. Wewe juu Kevo umekuja na mkaongea na Kevo. Kevo amekuambia aje?
Mimi mama ameniambia kenye kilikuwa kimefanya aniite ni kwa ati mliuza shamba Na pesa hakuna. Nikamwambia wacha nikuogoje nisikie na wewe. Kama ni ukweli juu ananipeleka hivi, ananipeleka hivi. Hata before aniambie ukweli, ametupia stories mingi hazieleweki. Na akaniambia shamba ati alipewa na MP yeye mwenyewe. So mi hakuna pahali nilikuwa nimekauntiwa ati alikuwa ameenda naye kwanza. Waliongea naye kwanza. So mi hakuna pahali ninahesabiwa.
Haya. Kevin, hii shamba kulikuwa na shamba ni kweli, si ndio?
Huyo.
Hii shamba ni wewe ulikuwa umepewa ama ni Jackie? Kwa sababu wewe ulikuja kwangu. Usikiza vizuri, ulikuja nyumbani ukaniambia umepewa shamba na MP.
Nakusikiza mama. Eh, ni kweli.
Ni kweli?
Eh. Ndio kuna mwingine ningeenda kwake.
Na ukaniambia hiyo shamba umeona uandikishe nini?
Eh.
Jina yangu na yako.
Jina yako na yangu.
So hakuna mahali Jackie alikuwa anaingililia.
Anahusika. Kweli. Lakini
Wewe ukakuja ukaniambia, nikakwambia hii shamba kuliko tukae nayo na tuko na shida, tufanye nini?
Tuitumie.
Tuuze. Si tuliuza?
Kweli na tukafanya hivyo.
Na tuliuza kwa sababu ya nini?
Na mashida zenye nilikuwa nazo.
Tuliuza kwa sababu hawa niliachilia wakisema wako na shamba. Jackie alikuwa anasema wako na shamba, lakini hawakuwa na evidence.
Yeah. Hakuwa na ni kweli.
Na ndio kitu useme ni yako, lazima ukuwe na evidence.
Evidence.
So si tulifanya hivyo kwa sababu sisi ndio tulikuwa na nini?
Tena
Na hizo vitu.
niko na
Nikakwambia kuliko ilete maneno mingi tufanye nini?
tuiuze.
Tuuze.
Lakini sasa madhe sinajua kulingana sasa sinaona tu madhe hadi wewe. Hadi kama ni wewe jike tu kwa kiatu yangu madhe. Wewe umeenda pale umehojiwa. Kitu ya kwanza wameanza kukuingiza sijui wewe ukienda Kamiti. Kwanza mimi kwanza nikipiga hesabu, mimi kijana mdogo mam.
Hiyo hata haikuwa na shida Kevin, kwa sababu shamba si ni yako.
Shamba ni yangu.
Ni yako, si ndio?
Lakini bado usisahau ni mtu wangu, ni bibi yangu. Kitu ya kwanza hadi yeye alikuwa na share hapo ba. Hadi kama si yake lakini bado ni yeye.
Mama huoni hapo kama alikosea? Hamuoni kama hapo mlinikosea?
Sikiliza, mimi nikuletewa, nililetewa kama mzazi.
Hakuna mwingine ningeenda kwake.
Akaniambia yeye shamba ni yake na amepewa na nani? Na MP.
Eh.
Na alikuwa amepewa kwa kazi, ni kazi gani alikuwa amefanya ndio apewe hiyo shamba?
Ndio apewe.
Sasa ikifika ni hapo, hapo hivyo kuna deal fulani nilikuwa nimepigana na MP.
So
Nikamwambiaje kuna mtu wangu ako hapo na kuna mashida mi. Sasa mi nikamueleza nikamwambia dingori zetu, nikamwambia mimi bibi yangu ako hivi na hivi na hivi. Ndio akaniambia fanya aje, jua bado ni kijana mdogo, acha nikusaidie, nikupatie shamba. Unaona kama mtajija. Nikamwambia ina ngori.
So mlipewa nyinyi wawili.
na wewe vile
Mimi venye ilikuwa actually
Si Jackie alisema ni yeye alipewa mujijenge.
ilikuwa aje mimi huko venye nilifikaga huko ilikuwa ikuwe hivyo. Ilikuwa hadi niandikisha na jina. Lakini sasa nikafika pale chini nikapiga hesabu, acha nisifanye hivyo.
Jina ya Jackie.
Acha niandikishe na mkoro wangu, juu mkoro wangu ndio mi mkoro wangu ndio dunia yangu. Kwa hivyo sasa mi nilifanya venye mi hadi mfai kuni blame. Kitu ya kwanza hiyo shamba, yeah, ile ni effort yangu. Mimi nilienda pale hivyo nikabonga na ule msee, ndio tukaelewa, nikamweleza ngori zetu na akanisikiliza na akasema fanya aje shamba ndakupatia, lakini wewe ujue venye wewe bora tu jipange na isikuwe tena isirudi baadaye tena itakuwa ni kesi zingine sijui nini tena zikurudi lili. Nikamwambia ni sawa, mimi ikifika ni hapo hapo hivyo mimi niko sawa, nishajipanga pande yangu iko sawa nini. Sasa ndio hii shamba nikaona kuliko ti niandikishe jina mama ama jina yangu, nikamsha heri niandikishe mama yangu alafu mimi nikuwa hapo hapo next of kin. Sasa okay, na lakini kulingana na mambo imekaa saa hii, mambo inachemka. Na sasa madhe mimi hakuna vile mimi naenda stenje ama ati Kamiti, mimi kijana mdogo. Sasa nani kula mavitu na huko mimi.
sasa unaenda Kamiti juu ya nini?
Hai. Abu sikiza mangori wanakuja nazo, mara ati waliripoti wakaniandikisha. Sasa nikaenda nikawasikiliza. Sasa mimi wewe mimi ni mdogo hivi, uongo. Mimi hakuna mali naenda mimi. Uongo mbaya. Uongo mbaya. Madhe.
Kevin, kuna mahali hatupatani na wewe.
Hai, abu jua venye tatatua hii ngori.
Kuna mahali hatupatani na wewe kwa sababu ile siku ulikuja kwangu uliniambia ABC, ABCD. Ni kweli?
Si ndio hiyo sasa, Si ndio?
Na ukanipatia karatasi hivi na mikono yako. So tena saa hii imefika, ilikuwa deal yenu na Jackie.
Nikakupatia. Ilikuwa yangu, hiyo deal ilikuwa yangu. Lakini sasa bado ni mtu wangu, lazima hadi yeye ningemweka bado wa.
Lakini hiyo shamba ili ikuje kupeanwa, MP alisema it's a gift.
Hii ilikuwa ikawa zawadi.
Kwetu.
Kwangu.
Kwako ama kwetu?
Kwangu.
Ai.
Wewe uliongea naye mbele. But yeye akikuja, alikuja akasema ni gift. Juu haizi nipea pesa, tutatumia na maybe matumizi ya nyumba, tushindwe kufanya kitu ingine.
Sasa
Akasema hiyo shamba tunaweza lima ama tufanye anything nayo itusaidie kwa maisha.
okay. Sasa kulingana na mali imefika sasa.
Na ndio nikakwambia wewe ndio utahandle documents.
Mambo zote. Na sasa
Si hapo wewe ndio ulikuja ukaniambia wacha niende niombe mamangu advice.
Na nikaenda vizuri hata tukapanga na yeye.
Na nikakubali. Sasa iligeukaje kwa wewe ndio ulikuwa umepewa?
Si unaelewa tu kashetani kuna kujanga tu kana ingisha tu msee.
Hakuna shetani anakuanga hapo.
Ai, hebu jua ilikuwa ikuwa hivyo, lakini sasa mimi niliangalia watu wanaweza kosa jamaa mkorongo kitu ya kwanza tukosana na yeye.
So ni kitu umeshikupanga kutoka for long.
Mkorongo hatuwezi kukosana na yeye kitu ya kwanza, unaona? Yule ni mkorongo ndiye amenizaa, tumekuwa na yeye.
So tuache maneno mingi.
Sasa
Shamba tuliuza Jackie. Na Kevin kulingana na vile alikuja, hakukuja kuniambia ati mko combined, mko na share moja na yeye. So shamba nilikuwa nafikiria ni Kevin alipewa, tuliuza. Na vile tuliuza hiyo shamba Jackie, sikiliza, vile tuliuza tulikatana pesa na katikati.
Lakini hata venye mama alikuja,
ndio do.
Kevin nikampatia yake, alikuletea.
mama hakuna pesa aliniletea mimi. Yeye alikula peke yake pesa.
Kevin au kuleta hata shilingi kwa Jackie?
Hiyo do
Hata mtoto, hata
Juu si
madhe sio do ilikuwa
maziwa.
wewe umeleta hii maneno yote juu umeenda hadi huko na ukasema kila kitu ukweli.
yangu. Sikatai. Si ndio hiyo sasa na
So
Hadi maziwa hakununua.
sikatai. Sasa do ulinipatia, lakini mimi ni mwanaume niko na mahitaji zangu.
nilikupatia pesa nusu.
Kwani mimi sina mambo yangu?
Gani hizo?
Mimi niko na mambo yangu. Sasa mimi mjue mambo yangu. Wewe jione tu mimi bora mimi nilikuwa na mambo za.
Jackie, unataka kusema kuna kitu ulikulia kwa hiyo pesa?
Hakuna hata maziwa ya mtoto, hata pamba saa hizi nunua. Hakuna kitu alinunua kwa hii nyumba.
Sasa fanyeni aje?
Pesa ulipeleka wapi Kevin?
Hata sikujua mlikuwa
Mimi pesa yangu.
Yangu iko inaonekana juu nilinunua ng'ombe na unaona ile ng'ombe unakujanga unapata hapo?
mimi hata sikujua.
Mimi hadi mimi siwezi elewa. Maybe nilienda nikaspoil, nilikuwa na mambo na mashauri zangu na huko watu wangu.
Watu wako wagani tena Kevin?
Maybe si maybe flow, maybe mtu wangu. Si nilikuwa na mam tulia.
Unajua hii ni upuzi sasa umeanza Kevin?
Mam sasa ndio nimeanza kuongeza za mbaya mbaya. Rada kwani? Madhe singeza za mbaya mbaya.
Kwa sababu hatupelekani sasa vizuri.
Fanya aje? Madhe usiki ikuwe ni ngori ngori. Tufanye aje?
Na mam nikuulize.
Mimi bora nishakwambia tu venye iko.
Na nikuulize mam, venye alikuja akakwambia, venye alikuja akakwambia.
Mimi siwezi kaba, mimi siwezi kaba. Mimi hakuna mahali naenda kitu ya kwanza.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show